Really now?
And why am I even asking you? So baby told me unakuja date 19. Kwani what are you doing here?
Huyu ni nani?
Na mbona uko na maua? Just a minute. Huyu ni nini? Kwani hizo ring yako iko wapi?
Relax, relax.
Then okay,
Mi naona yeye
Wewe ni solve.
na relax tunafanya nini?
ndo main juu yeye ndo aliambiwa
We solve this.
Ni nini tuna solve hapa?
yeye ndo aliambiwa the main date yenye huyu anakuja. Mimi nikadanganywa. Si niliambiwa kesho date 19 ndo anafaa kuwa kunini hapa hivi. Yeye ameambia side chick wake today na actually today ndo akakuja. So wewe ulinidanganya unakuja kesho, si ndo? Ndo nikuje.
So you are to come tomorrow, not today.
So nikuje ni meet nani? Swali.
Sasa wewe nakuja hapa unaniambia saa zote nikuje nikuchukue, alafu unakuja hapa unaniharibia maisha, sio?
No, sijaribu maisha yako.
Mhm.
Ni just
Bye. See you.
Sitaki watu there.
relax.
Tuonane.
Yeah. Mimi niko nje.
Mm. Mm.
I'm trying my best
Mm.
Which best?
provide. Ndio kila kitu.
What were you doing?
Mm.
Akipiga namwambia iko hivi na hivi.
Mm.
Pia yeye this means ako pia na mtu mwingine na mtu mwingine.
Acha nikuelezee this person,
Unaona? Hiyo hadi makes sense.
Eh,
Hadi majina wanaitana,
this person.
eh, eh.
the love names. Mimi si rahisi niitwe.
Na si uchukue uangalie kama
Yaani si ile kwa ati oh babe nini nini. Akikuita babe leo, ngojea the next day.
unaona mimi this guy, let me tell you, I don't have, sina makosa hapa because
Unaona? Mimi hadi sitaki uniambie uko na makosa.
Mm. Hapo.
Pia wewe umekuwa ukifanya behind the scenes.
wewe usikie nikuambie ama pia uachane na mimi niende.
Sa wacha tumsikize tu. Ah, usiende kwanza. Ngoja.
Kwanza mi I just don't have anything to do with you. You can just go your ways.
So hata mimi kukuita
Wait,
You can go with Andy or whatever you call her.
ngoja.
Mimi nataka kuenda ni
Hebu tueleze kwanza. So airport ulikuwa umeendea nani?
Yeah, of course. My own.
Huyo jamaa.
Yeah.
ukadanganya umeenda rafiki yako.
Na he was my friend. Let me nikwambie
That time was your friend,
Tueleze.
alikuwa wewe unyamaze nikwambie ni
now is your babe.
Eh, sawa, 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 tuambie.
nini? Mbona uko na mdomo mingi na wewe ndio ulianzisha hizi maneno?
Sawa. Sawa, tuambie basi.
Okay, this guy is a Nigerian as venye mmeona.
Mm.
Amekuwa akinikatia, amenieleza.
This means immediately nilitravel kwenda Canada, akamove in na nani?
Mm.
Na Nigeria.
Kwani sasa nilimove na yeye aje?
Before the Nigerian aende.
Si alienda hadi alienda before wewe uende.
Nimefika Canada hata sijamaliza mwezi.
Wewe nyamaza nikwambie, alienda Nigeria kabla wewe hujaenda Canada.
So na kama alienda before niende.
Mm.
Hello guys, this is Raf and welcome again to Thee Raf Show. Leo niko hapa hivi na Chris, ndio? Chris na Felista. So I hope mmeona hizo video zenye nilikuwa nimepost kwa Thee Raf Official. Endeni pale kama hujawatch, nenda pale uweze kuwatch, uweze kuunderstand tunaendelea. Na tulikuwa pale JKIA, wacha niguzie kidogo, tulikuwa pale JKIA and things hazikuenda vile zilikuwa. Nilipelekwa pale na Andy. So wenye wanajiuliza Raf, kwani ulipatana tena na Andy wapi? Andy tunaongeaga naye na she's a friend. So hakuna kitu ingine, hakuna big deal ingine hapo hivyo ama siri fiche hapo hivyo. So we are friends na vile aliniambia Raf, niko na surprise nataka kwenda kupiga pale airport kwa bebu wangu nipeleke. So mimi pia nikakuwa eager kuona huyo ni nani, ni Dickson ama ni mtu mpenzi mwingine tofauti. Sasa kufika pale nikakuta kumbe ni huyu jamaa hapa anaitwa Chris. So Chris, mambo?
Yes, niko poa.
Uko fresh eh?
Fresh barida.
Mm. Ukoaje?
Niko poa.
Poa. So Chris, hebu nieleze, imekuwaje mpaka ukaamua kunipigia simu?
Mm.
Raf, mimi nimefurahi, umeshika call yangu.
Mm. Mm.
The reason nimekupigia simu, like I traveled to Canada for a job, then abruptly nikapata 3 month off.
Mm. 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 Mm.
Nikaona sasa siwezi kaa huko mwenyewe, nikuje kumwona my beloved one.
Mm. Mhm.
So nikatravel vizuri, nikafika airport and nikampata, tukaongea.
Mhm.
In that situation tunaongea, the wife, my wife now akakuja, akaanza madrama, madrama mingi mingi.
Mm. Nakuja. Mhm. Mm. Mhm.
Nikajaribu kumuongelesha but hakunisikiza.
Mm.
So ndio nikakutafuta at least ujaribu kumpigia simu kama tunaweza ongea and forgive.
Mm. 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 Mm.
You see if you can cope up again to marry each other na tuendelee na life.
Mhm. Mm. Okay.
So wife wako mwenye una call wife, okay.
Ni upcoming wife, si wife. Wife to be.
Ulikuwa Ulikuwa wife to be.
Wife to be.
Eh.
Eh, si wife.
Oh. Lakini ulikuwa tayari lakini tayari
Just an engagement ring, nothing more. Just
mlikuwa mmevalishana hizo. Okay, mlikuwa mmekaa nini ngapi? How long have you been dating ama?
One year.
One year. Na mlikuwa kwa nyumba moja?
Yeah, we were staying together.
Okay. So bro, ulisema uli travel back to Kenya from Canada. So uli travel, ulisema umesema ume travel back to Kenya ati kuja kuona your beloved one.
To Kenya.
So nani alikuwa your beloved one? Kwa sababu Andy ndiye alikuja pale kukumeet.
I'd come to see Andy whereby nilimdanganya my wife.
So umeadmit ulimdanganya your wife.
Si of course alimdanganya.
Nimeadmit nilimdanganya that na travel the next day, which was not that day. Nikakuja hiyo siku yenye nilimwambia. Yenye niliambia Andy, my girlfriend.
So so okay, so wewe umekuja hapa, okay, umefanya nikaita Felista hapa. So ni nini haswa unataka kumwambia Felista?
The reason nimeita Felistas, nimekwambia umuite ni like nitaka nimueleze the whole process venye tulijuana na Andy, mbona nikaamua kumcheat, sort of things hivyo tu. Then I try ku apologize, ni muombe msamaha, si kama tutarudiana, tuendelee na life.
Ah,
Felista, umesikia?
Eh, nimesikia nini? I don't need your apologies. Nimeshaona kenye umefanya. I don't need your apologies. Wewe kaa tu na huyo mwenye unamwita aje? Andy. Yeah. Just continue with mimi sitaki apologies zako. You can just keep them to yourself. Yes, hata unaona ring hadi nimeshatoa. Nilitupa na huko hata sijui nilitupa wapi. I don't want anything to do.
Umetoa ring yenye alikuwa amekuvalisha?
Eh, si yeye pia alikuwa ametoa akaweka kwa mfuko. So mimi siweki kwa mfuko, mimi natoa natupa kwa choo. Sawa? Natupa. Because this figure niko na special person to be.
Special person. Unasema special person.
Nimekupea grace period ya a long period.
But si watu huongea.
Hakuna cha kuongea.
Si tunafanya mistake.
Ni yeah, nimekuwatch. I have watched you. Wewe umekuwa tu ukinifanyia like shit. Umekuwa tu ukifanya fanya vitu zako tu.
But si nimekuwa nikiprovide kila kitu.
Una provide yes, but na mambo ya love, what are you doing? Unanicheza bana. Not even Andy wa kwanza.
Ukoaje sure nimekuwa nikikucheza? Cause kama ni pesa natuma, piga simu naongea.
Pesa si kila kitu kwa relationship.
Yeah, najua but maybe unaweza sema hii ndio the cause.
Pesa si kila kitu. You might be providing for me, but what I need you're not providing. So mimi,
Au mpaka saa hii umeenda hapo umetoa ring umetupa.
Nani alianza kutoa? Who was the first one? Si ni wewe?
Si ni mimi sijakataa but sasa mbona wewe ukafanya juu mimi nimefanya?
Thank you. Juu I just followed your procedure. Mimi si uliona nilikuja kama nimeivaa. The time zenye nilikuwa nimeendea rafiki yangu. I wore it.
And
And then the moment then ulinionyesha wewe mwenyewe umetoa yako, pia mimi nimekatoa yangu. So what the use? What the use nikae nayo?
And if you are coming to pick your friend, mbona mko naye? You are alone. So where was that your friend?
Yeah. Nilikuwa nimeacha rafiki yangu kwa gari. Then I was just walking around the airport. And then I saw you with Andy.
Mbona mngeroam na yeye umwambie hivi kuko hivi, hivi kuko hivi?
I was going to the cafeteria, niende nichukue something to eat.
This means wewe na huyo friend yako pia ni kama kuna beef ama
Beef ya nini sasa? Do you know what is a beef?
Juu kama you came to pick your friend then abruptly you met me. Mbona ungekuja na rafiki yako mwambie, oh, this is
Kwani you want everywhere mi nikitembea nitembee naye? Kwani haezi kaa kwa gari? Like siwezi tembea peke yangu niende kwa cafeteria ninunue kitu nikule and then I go back to the car?
You can't, but si like ni nature walk.
Siwezi? I didn't say it's a nature walk.
Unaona?
Mimi nilikuwa nimeenda Eh.
Ushamdrop, asha drop amekuja.
He was tired.
Mbona umwache kwa gari?
Sasa tena nimwambie tena tuende nature walk ya nini?
Alikuwa tired.
Unajua
Mbona asikae kwa gari akae tu aniongoje?
Felista, mimi niko na swali kwanza. Huyu alikwambia anakuja date 19th.
19.
Na ilikuwaje mpaka ukakuja date 18th?
I told you kuna best yangu mwenye alikuwa na land the same same day.
Kuna best yako alikuwa na land the same hiyo date 18th.
Eh, date 18.
Enye pale ulipokuja pale kumaanisha ulishampata huyo best yako ama?
Alikuwa asha nini, alikuwa ashakuja akaenda kwa gari yake kukaa, na mimi nilikuwa nimeenda kuchukua something to eat because of course nilikuwa njaa, nilikuwa usiku. So.
Na how comes ulipita tu ile njia yenye huyu alikuwa?
So mimi ni Sasa mimi nitajuaje? I was just walking. Mimi niliambiwa direction ya cafeteria ni hiyo.
Uko sure hakuna mwenye ulikuwa una communicate na yeye, maybe mtu wa kwao?
Mtu wa kwao. Alafu usiniingize kwa maneno zenye sitaki kuingia tafadhali.
Mbona hapo umefika hapo umekuwa mkali kwenye umeuliza?
Hapana, hakuna cha kuwa mkali. Kwani sasa wenye watu wenye naongea na wao inakuhusuaje?
Hainihusu, I know, hainihusu, lakini mbona hiyo siku tu hiyo hakuna mtu alikuambia mwingine, oh, Miles
Thank you.
Okay, bro, uko na watu wa kwenu, si ndio?
amekudanganya anakuja hivi? Yeah.
Na umekuwa ukicommunicate na wao, si ndio?
Yeah.
Kuna wenye uliambia kwamba unakuja.
Unakuja hiyo hiyo date 18.
Na huyu pia kuna watu wa kwenu anajua.
Kuna watu wa kwetu wanajua.
So kumaanisha ni kama kuna mtu wa kwao.
Ah, mi Raf, please. Don't start. Don't start again.
Okay, ni sawa Felista.
Don't start.
So Chris hapa ako hapa ku apologize. Umesikia kuambia sijui bro, ni huu unapenda ama ni Andy unapenda?
Yes. Raf, for sure ni napenda Felistas.
Napenda Felistas.
Yeah. Because amekuwa
Sasa Andy, kumaanisha Andy ulikuwa unamchezea tu feelings zake ama ni nini?
to see venye ata react venye
You didn't mind about my feelings. Ukaamua tu uende kwa Andy, si ndio? You didn't mind about me.
si kuamua tu, ni ile tulimet tu
Yani, when you started this thing, so ulisema you cannot even play me, like you are loyal to me.
abruptly and then
Sasa ni aje tu unaona unaenda kwa Andy unaanza kumchezea chezea sijui unamu. Hiyo ni mchezo gani unacheza?
but but yeah, tumemeet na Andy, hatujakaa na yeye sana kama wewe.
Kwani ni paka na panya?
Huyu hapo kuna big difference.
Big difference, yeah, but aunge take that step ya kuendea Andy.
Ni nini yenye yako ni nini yenye bro, nini na huyu demu ako anakupea vile ulikuwa huku Kenya?
I am here. Thank you. In fact,
She was providing everything. Siwezi sema hakuna kitu alikuwa ana provide, maybe kwa communication kiasi na whereby nili understand because anapursue pia courses zake shule, so maybe
Sasa okay, sometimes hamkuwa mna communicate.
yeah, sometimes hatukuwa na communicate.
Eh. Na ulikuwa Canada job.
Nilikuwa Canada job.
Na ni
Mi hata kabla aende this guy he has been, yani amekuwa tu akinipeleka peleka hivi, nikisema to meet anasema you busy, like kama hajaenda bado Canada, kama ako huku Kenya. Amekuwa tu akinipeleka peleka hivi nikisema ni yeah, kama nilikuwa niko shule.
Si umesema umesema mlikuwa mnaishi pamoja? Uko shule yani.
Eh, nikimwambia like to meet somewhere to we have a talk, we have a coffee, hataki.
Oh.
Like saa zingine simu yake iko off, sijui anakuanga amenimute ama anakuanga ameweka flight mode, I don't know.
But hapo kwa ku communicate, like every the weekends alikuwa anakuja kwa nyumba. We talk, tunafanya kila kitu na yeye. Then ikifika Sunday jioni anarejea shule. Na akirejea shule nilikuwa na follow up. So akisema sikuwa namtafuta, hiyo ni uongo. I was following up on her every time I'm there.
Okay, nataka kufanya tu kitu ikiwa clear. Felista umesema ulikuwa umeenda airport kutafuta kuchukua mtu. Alafu sasa ni the following day uende Chris, si ndio? Who is this person mwenye uko umeendea?
Yes, of course alikuwa ameniambia hivyo. He's my friend.
Your friend, eh?
Yeah, male.
Female or male? Male.
What?
Can I eh?
Umesema male,
Male.
Kwani mtu hawezi kuwa na rafiki kijana?
male.
Yeah.
So you came to pick your friend, a male friend at the airport.
The same way that Andy came to pick you up.
Kumaanisha kuna something yenye.
So there is something behind it.
Can I have your phone?
Simu yangu ya nini?
Nataka tu kuangalia something maybe.
Ah ah.
Kuna kitu nataka tu kuangalia.
No. Simu iko na privacy mingi.
Na mbona unakuwa mkali kupeana simu?
Nataka
Ah, simu ni private. How can you?
Yeah, I know it is privacy. Sasa mbona unakuwa mkali?
Hapana, no. My phone is a private matter na siwezi mpea simu yangu.
ona, okay, unapenda Chris.
Mbona uweze ukampa?
Yeah, nilikuwa nampenda but yeye amenionyesha madhara ya kutosha mimi.
Ni sawa basi, sasa nataka tu clarify kila kitu through your phone. Tuangalie tu maybe mimi nataka tu kujua mwenye aliku okay, kama maybe una communicate na watu wa kina Chris peke yake tu.
Uangalie nini? Hapana. Simu yangu.
Na si umpe simu, mbona unakataa?
Ah, simu yangu na ni private.
Tujue ni nani alikuambia kuwa anakuja hiyo date 18.
Hapa wewe pia ukienda uambiwe na mtu tu leta simu yako, will you just give him or her?
Si unampa?
Unampa ya nini?
Ya utasita sita bali itafika mahali utampa.
Ai.
Eh. Nisaidie tu na simu. Mimi sina shida. Kuna vitu zingine sitaingilia. Ukiniambia Rafu usiingilie simu fulani, mimi sitaingia. But Chris, Wewe pia unajua wewe pia ni kama pia ujielewi. Mara uko na Andy, mara Nisaidie tu na simu yako dakika moja tu.
Yeah, hata hii.
Dakika moja tu. Umeunlock. Okay, thank you. Thank you. Thank you. So, bro, unajua umesema unapenda huyu dem, si ndio?
Yes. Eh, nampenda tena sana.
So
Penda mapenzi ya 50-50 hapa hivi.
unasema Andy ilikuwa ni ya kwenda kupunguza tu nayo kutu alafu achane nayo ama nini?
Wachane na yeye.
Hivyo tu.
Hivyo tu, then back of the mind najua Felista sako.
What
So yani wewe kuna
Yaani yeye anatutumia tu, you are just using us.
Yaani unatumia tu.
Unatumia huyu unatupa you and then you just want to use me again na unitupe, si ndio?
Saa wewe singe kutupa juu.
I don't have that. I don't have that time.
Okay. Na uzuri manzi yako hata WhatsApp hajaweka password yoyote, kwa sawa. Yes. So guys, niko na simu ya Felistas, nataka tu kuchunguza chunguza nione.
Utulie, utulie.
Ni sawa tu. Pole sana kwa kuchukua simu yako.
Kwa ubaya.
Kwani si yeye amekuwa akichukua simu yangu akiona.
Ama kuna kitu unaficha. Unakuwa mkali ama kuna kitu unaficha.
Ai, si umekuwa ukichukua simu yangu wenye ulikuwa Kenya. Uliona kama kuna kitu yenye inaendelea.
Okay. Usijali, usijali, usijali. So niko kwa WhatsApp, mimi niko naenda tu direct kwa WhatsApp niangalie. Bro, unajua watu wa kwenu wote. Kwani ulimsave huyu aje? Mimi hata sioni.
My world.
Umemsave my world huyu. Okay. Bro, ndio ulikuwa umepiniwa bwana.
Si nimempin, hebu angalia kama yeye amenipin.
My world ndio hii.
Ananipenda sana, venye mimi nampenda.
Hadi kana na drips za maji. Unasema unapiga za maji vizuri. Oh, acha tuachane na hiyo story. Sasa guys, niko pale naona tu kuna Jester sijui nini hiyo ni kuna Silvana, kuna world, my world ni wewe. Bestie Newton. Who is this? Newton. Bestie Newton, alafu na emoji ya love hapo. Okay, I'll surely do that. Thanks bestie. Ngoja tuangalie. Mimi naangalia kila mahali. So guys, tuko hapa kwa Bestie Newton, eh. Huyo akamtext, Bestie akamtext. Bestie mambo, huyo akamjibu poa sana, how have you been? Akasema niko poa sana na umejua Chris anarudi Kenya. Umejua huyu Newton ni wenu?
Newton ni my cousin.
Your cousin.
Eh.
Okay, umejua Chris anarudi Kenya. This was on 17th, eh? 17th. 17th, yeah. Awe akasema bestie, how can you know that anakuja, he is coming? Akasema kwani hajakuambia guy? Kwani hajakuambia guy, na kashika kichwa. Awe akasema imagine hajanishow, maybe ataniambia, acha tungoje. Felista amejibu hivyo. Bestie akasema sasa nenda on 18th. Oh, sasa uko hivyo, huyu ndiye alikwambia nenda on 18th ndio anafika Kenya, mpige bonge la surprise, najua una miss sana. Huyu Felista akamjibu okay, I will surely I will do that, thanks bestie and I appreciate a lot. Lisha. Kwa hivyo Newton, kwa hivyo pale vile ulikam ulikuwa unajua kwamba huyu anakama 18.
Of course lazima ninge befriend Newton, nilikuwa najua venye huwa anaendaga. Kama he has been telling him everything, amekuwa akimdisclosea kila kitu, wanaongea. Na so pia mimi
So mi huwezi niuliza, unaenda unauliza Newton.
Yeah, like hata umeona yeye ndo amenitext wa kwanza. I didn't text him. So lazima pia mimi ninge mwenye amenitext nijue what is his motive.
Na so ungeniuliza mimi ningekujibu.
Nikuulize unijibu vibaya? Siwezi kuuliza.
Au kwa hivyo kuna vile mnajibizananga.
Sijai mjibu vibaya. Akiuliza kila kitu namjibu soft.
Okay, sawa tu. Wacha niangalie na kuna chini yake kuna my o, ni my ore ama my o, mimi sijui hizi vitu. Hii bwana wenye umesoma bwana. Hii R A O R E My O inamaanishaga nini kitu?
My O.
Mimi sijui bwana. Nikiwa na bundles naweza angalia, lakini guys kama kuna bundles hebu niangalie my O O R E. Hiyo Inamaanisha nini? Alafu kuna dripple ya maji, alafu kuna love ya pink. Ni pink eh. Alafu bro, ukiangalia message yenye imegretikiwa ni nini? Hii emoji ya
Ni kisses.
Niingie, si wewe lakini huyu, si ndio? Namba. Hii namba hata si ya huku.
Namba si ya huku.
Namba si ya huku. Namba si ya huku.
Namba ni ya country gani?
Ni nini una investigate sana?
Relax, relax, relax.
Nipe tu simu yangu.
Ngoja.
Namba si ya huku, si ya Kenya.
Sasa kama si ya Kenya unataka nifanye nini?
Tuseme ni ya wapi? Ni ya nani in short?
Na simuangalie muone ni ya wapi.
Hey Angel, how are you doing there?
Angel tena.
Huyo my own amemtext huyo akamjibu, I'm good love, what about you?
Enda uliniita hivyo, I am not the
Mama.
Nipe tu simu yangu.
So umekuwa pia mimi ukicheat nyuma yangu.
Ngoja.
Ah, mi si kucheat, imagine.
Ama cause
I have given you a grace period ya long. Yenye nimekuwa nikiinvestigate.
so mi na try my best huko, wewe huku nyuma yangu you are doing sort of things.
Best gani? Which best? Ai.
Wait, wait. Wacha nikae vizuri. Sasa my angel, eh? Alafu that guy akamwambia I'm also doing well here. Wanted to let you know. Ngoja tu kwanza nimalize. Si tumeshapata tayari ni your O.
Sasa kama mshaona si hivyo, mnataka kuona chats za nini?
Wanted to let you know that the long awaited day is here, my love. I'm coming back to Kenya. Hey, hey, watu wako na pesa huko. Yaani mnadate watu wa nje.
Ah, nipe simu yangu basi.
Ngoja.
I'm coming back to Kenya.
I'm coming back to Kenya. Huyo akamjibu, oh, that's nice. And on what dates will you be in Kenya? Huyo jamaa akamjibu, love, it's on 18th this month.
Hadi mnaitana ma love name.
Kindly make sure you get at the airport as early as possible, 11 p.m.
Oh, usijaribu kuniambia hivyo wewe.
Because I have a surprise for you, my love. Ne. Wacha nimalize ndo, wacha tu nimalize ndo niongee.
Like
Huyo akamwambia nice na akatuma emoji ya kiss. That's okay, I'll be there. I can't wait to see you again. It's been long, really long, and I have missed my baby. Kumaanisha this guy amewahi kuwa Kenya.
My meet mkaongea.
This guy, sasa niseme tu.
So Adam mwenye ulikuja
Let
Wewe nyamaza kwanza, unajua huyu nikasirisha, hebu
kuchukua kwa airport akwa.
me finish.
nyamaza.
So venye mimi nilikasirisha pia ukaamua ukanikasirisha mimi.
Wacha kwanza nimalize bro, tulia.
Hakuna kitu kama hiyo.
Tulia kwanza nimalize. Akamjibu missed huyu that guy akamjibu missed you more. What kind of gift do you want from Nigeria? Mama, huyu ni Nigeria.
So umeamua mimi Mkenya sikusaidii uende
Oga.
Hakuna venye ulikuwa unafanya, you are just nothing to me
Nigeria.
We.
because
Nothing and I've been providing everything.
you have been providing, yeah, sijakata.
So
Mimi sikuwa nimekuuliza providing zako.
huyu akamjibu babe, what if you just get me a nice handbag and some goodies. Huyo kama Nigeria akamjibu, wacha sasa nimuite ni Nigeria. Worry less my love, I will surprise you. I will surprise you. I will surprise you with something big. Huyo akamjibu, I'm so curious to see the gift. Kindly, babe, don't ignore my favorite color. I know your favorite color, so don't worry about that. Bro. Huyo akamjibu, okay babe, love you. Huyo akasema love you too.
Tulia, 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 tulia amalize.
Nipe simu yangu.
Ungacha amalize.
Ah, ni nini?
Bro,
Hebu achana
Mbona sasa pia
mwache, mwache,
na
wewe
mwache, bro, mwache tu, mwache tu.
mimi, achana na mimi.
Raf, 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 sikia.
Tulia tu, tulia tu, tulia tu.
Mimi niko nje. I'm trying my best provide.
Which best?
Ndio kila kitu.
What were you doing?
Akipiga namwambia iko hivi na hivi. Pia yeye this means ako pia na mtu mwingine, na mtu mwingine.
Acha nikuelezee this person, this person.
Unaona? Hiyo hadi makes sense. Hadi majina wanaitana, the love names. Mimi si rahisi niitwe.
Na si uchukue uangalie kama
Yaani si ile kwa ati oh babe nini nini. Akikuita babe leo, ngojea the next day.
unaona mimi this guy, let me tell you, I don't have, sina makosa hapa because
Unaona? Mimi hadi sitaki uniambie uko na makosa.
Hapo.
Pia wewe umekuwa ukifanya behind the scenes.
wewe usikie nikuambie ama pia uachane na mimi niende.
Sa wacha tumsikize tu. Usiende kwanza. Ngoja.
Kwanza mi I just don't have anything to do with you. You can just go your ways.
So hata mimi kukuita
Wait,
You can go with Andy or whatever you call her.
ngoja.
Mimi nataka kuenda ni
Hebu tueleze kwanza. So airport ulikuwa umeendea nani?
Yeah, of course. My own.
Huyo jamaa.
Yeah.
ukadanganya umeenda rafiki yako.
Na he was my friend. Let me nikwambie
That time was your friend,
Tueleze.
alikuwa wewe unyamaze nikwambie ni nini?
now is your babe.
Sawa, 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 tuambie.
Mbona uko na mdomo mingi na wewe ndio ulianzisha hizi maneno?
Sawa. Sawa, tuambie basi.
Okay, this guy is a Nigerian as venye mmeona.
Amekuwa akinikatia, amenicrushia, but mimi bado sikuwa nimekubali wito wake juu mimi nilikuwa na yeye. So he has just been chatting with me akiniuliza kama I will be in for it, but mimi namwambia I'm dating. So
Hiyo ni wakati mkiwa huku
Kenya, akiwa Kenya kama bado hajaenda Nigeria. So mimi nikamwambia
Kuna mwenye una call?
Nikamwambia mimi sitaweza kudate naye because I'm dating Chris here. So si yeye akaendelea tu kuinsist, kuinsist, kuinsist. Hizo ndo messages zenye ziko hapo hivyo juu kama mjazisoma.
Sasa alikuja akarudi Nigeria.
So this means Raf, Raf, this means immediately nilitravel kwenda Canada, akamove in na nani?
Akarudi Nigeria. Si ujamaze ni unieleze.
Na Nigeria.
Kwani sasa nilimove in na yeye aje?
Before the Nigerian aende.
Si alienda hadi alienda before wewe uende.
Nimefika Canada hata sijamaliza mwezi.
Wewe nyamaza nikwambie, alienda Nigeria kabla wewe hujaenda Canada.
So na kama alienda before niende. So this means mlikuwa mna chat behind the scenes.
Si we were chatting, kwani mimi naweza kataa? Yeah, we were chatting.
Mi sijui.
And mbona uliingia box yake na unajua kuna
Yeah, mimi niliingia box yake the last minute. Yenye huyu nimeona akifanya vitu za ujinga. So mimi I just ignored him na nikaingia box ya huyu mwingine.
So uliingia box yake lini?
Mi Rafa kiko wacha kuniuliza my private life. That is private.
Mbona unakuwa mkali hapo? Mbona hapo unakuwa mkali?
Mbona sasa nimwambie tena wewe na mbona?
Yaani yaani amko serious, mnachezana tu hivyo yani.
Raf, on my
Hapana, imagine mimi Rafa, my conscience is clear. Juu huyu ndo alianza. Na nimesema nilikubali wito wa huyu mwingine kama huyo nimeshajua ananicheat. Juu si
Okay.
Ulijuaje mimi na cheat?
mara ya kwanza. Wewe ni I have been seeing you.
Whereby ni kitu yenye umeweka mtu anispy, si ndio?
Ah, acha nikwambie, I have been seeing you with some white ladies here in Kenya.
Ah,
Kutembea na white ladies in Kenya imaanishi mtu ana cheat.
Pia mimi nikitembea na huyu Mnigeria doesn't mean that I'm cheating.
But message zako zinaonyesha wewe na Mnigeria mna date.
We. Na pia mimi nilikuona na Andy. Hata excuse me, mimi hujai niona na yeye, hujai niona na yeye.
Mi sijai kuona na yeye, but the messages they show.
The messages, yeah, zinaonyesha juzi juzi tu ndo niliingia box yake. Kama
Juzi.
Ulisema uko na gari nini?
That is a Uber that he sent money niende nichukue Uber nimkujie.
Uko na Ilikuwa Uber. Na vile uko nasema vizuri ati ni gari.
Because
Ilikuwa
Si ndio, I will get mine soon. Wait.
so you'll get yours soon with my money ama with the So zenye nimekuwa nimekutuma si pesa.
Where do you have money? Ah, hizo zilishaisha bana.
Zilishaisha.
Zilishaisha.
After nimekufanya umekuwa hivyo smart.
Aje, this is God's creation, not yours.
Nimekumaintain, nimekutunza.
Maintain aje? Ai, shine.
Una shine. Unasema sahii iliisha. After umepata
Ilishaisha.
So
When is the last time that you sent me money?
ngoja, Felista. So kumaanisha ile siku ulichukua Nigeria mkaenda naye kwa nyumba.
Kwa nyumba.
Sasa obvious ningeenda na yeye.
Kwa nyumba yangu.
Nyumba ya nani?
Nyumba gani?
Oh, wewe Nigeria
Ulienda naye kwa nyumba yangu.
Ah, nini?
Bro, tulia, tulia tu
Nini?
Cheki, kwa nyumba yangu yenye mimi nalipa rent.
kwanza, tulia.
Yenye mimi nalipa rent.
Nini?
Ilikuwa
Nani amekwambia mimi nilienda na nini kwenye
Yenye mimi nalipa rent.
Tulia kwanza bro. Ati ilikuwa ulienda naye kwa nyumba gani?
nyumba yake ya Nigeria?
Ya Nigeria.
Si nyumba yako bro.
Uko na kierere mingi na hiyo nyumba yako ni nini?
Si kerere, sasa mbona mlienda naye?
So
And the back unasema unanipenda.
Mbona nisiende? Mbona nisiende na nimesha.
so ngoja, ngoja.
Nani anakupenda? Nani anakupenda kwanza?
So
Si ni wewe?
We, me I don't even love you.
kumaanisha, ngoja kwanza, kumaanisha bro, hey, hata nimechanganyikiwa. Kumaanisha Felista, vile ulitoka pale ulienda na ule Mnigeria kwa nyumba yake.
Of course mimi niliona huyu ni nonsense.
Hata saizi vile nimekupigia simu ulikuwa kwake.
This is nonsense. Eh, nikifanya kwani ulikuwa unataka nifanye?
Ukifanya? Ukifanya? Hata niko sure tukienda kwa nyumba yangu nitapata vitu amebeba. Amepelekwa Mnigeria.
Kwa hivyo bro, wewe vile ulikaa au kwenda kwa nyumba, ulienda kwenu.
Vitu gani? Una vitu? Wewe uko na vitu?
Venye nilikuja si kwenda kwa nyumba.
Wewe uko na vitu? Eh, niambia ambia.
Mbona maneno yenu inakuwa complicated? Eh?
Yeah, Raf, yeye I'm sure hadi nikienda kwa nyumba saa hii siwezi pata kitu.
Mbona hata sijui. Yeah. Poa nina?
Nandi, uko wapi?
Ah, Andy.
Yeah.
Niko mahali hapa na solve kesi ingine hapa hivi.
Kesi gani hiyo?
Kesi ya Chris na Felista.
Hiyo after tumetoka hapo bado naendelea kufuatana na hizo vitu.
Ni Chris ndiye alinicall.
Nini inaendelea?
Chris ndiye alinicall anataka kumeet Felista.
Oh, wamemeet tena.
Yeah.
Hebu pin location, mko wapi?
Unataka kuja?
Hebu pin that location, usiniulize maneno mingi.
Huyu naye anataka kuja wapi?
Hebu pin location.
Huyu ni nani?
Andy.
Mwambie akuje, mwambie akuje.
Wewe, hey,
Na uko na mbona
Sawa sawa.
Mwambie akuje.
unataka akuje? Mbona unataka akuje?
Hebu pin that location.
Sawa sawa sawa, nakupinia.
Mwambie.
Wewe wewe. Sasa
Mimi huu kijana nimempea grace period ya long, by the way. I have been nimekuwa nikimtolerate na hizo ujinga zake. Na sasa the last time yenye nimeona ako na ujinga mwingi mwingi, nikachukua tu nani, my Nigerian guy.
Ujinga gani? Ujinga gani?
Juu mimi, anyway, I don't see my mistake there. Mimi nikakatiwa nikakataa.
So ni kitu gani the Nigerian guy amefanya yenye mimi sijafanya?
Si eti hajafanya. Wewe umenionyesha ya mwisho mwisho hivi venye nilikupata na Andy kwa airport. Hivyo ndo mimi niliingia box ya Mr.
Kwani Champion.
Nigerian.
Hivyo tu
Hivyo.
Kwani
hivyo tu haraka.
Si alikuwa ananikatia and he wants me.
nikuulize? Kwani nikuulize? Umekuwa ulijuaje kwamba huyu jamaa ana mingle na wanawake wengine? Kuna mtu amekuambia ama huyo Newton anasambaza kila kitu?
Mimi, of course I have ever seen them with him with a white lady wakitembea and sikuwa na any.
Na ulituona na yeye. Uliuliza. Baada ya kutuona uliuliza.
Niliuliza, usijali mwenye niliuliza, but I have the informations.
Ah, uliuliza mimi? Au kuniuliza mimi?
Mbona nikuulize useme, "Oh, that is a friend"?
Kwa ningekwambia wewe
Hata ungesema ni kazi na ni white. Ungesema ni kazi, ndio tu nasemanga ni cousins.
What about ningekwambia ni classmate mwenye tumesoma na yeye?
Classmate wapi? Are you in school?
Alikuwa na kama mama. Bro, ni sawa tu, haina shida.
Si ni
So mimi Andy ndiye amenipigia simu hapa, sijui sasa itakuwaje. Nishampin location. Acha tuone zinaendelea. Mimi nataka tu make things clear. Umeshajua huyu kuna umemove on ama utasema aje?
Mimi nilisha move on, by the way. Mimi nimeona ujinga zake si La, yes, I had to because alikuwa amenikatia for long na mimi nilikuwa na
Mara umemove on haraka aje? Haraka aje? Na ilifaa tuende unipe nini tuongee story na dowry, nilipe mahari.
tuongee nini? Nilishatupa pete, unaiona?
So ulishatupa.
Sina, nimeshatupa eh. Ulinionyesha wewe una haja na mimi, ulitoa pete yangu ukaweka kwa mfuko. Kwa mfuko.
Sasa eri yako mi niliweka kwa mfuko, yangu katupa.
Wewe ulinionyesha. So mimi mbona nikae nayo na yako mbona nisitupe? Mbona?
So ungeitupa juu unanipenda.
Nani anakupenda? That love is already gone, my friend. It's gone. Wewe mwenyewe ndio umeharibu.